Kimwenye.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2 popote pale ulipo, ikiwa hivi sasa ni majira ya saa 11 na dakika 6 kwa mujibu wa saa yangu hapa. Karibu sana katika kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa kuanzia majira saa 11 mpaka pale ambapo tunafika tamati. Ni Africa TV wiki hii, kipindi ambacho kinakupa tathmini ya wiki mzima yaliyojiri katika utendaji mzima wa kazi na programu mbalimbali ambazo zinaruka kupitia runinga yako hii pendwa ya Africa TV2. Langu jina ni Ibrahim Musa, ndio tukipenda niite mzee wa utumishi.
Mimi naitwa Ayubu Mgema. Tayari kabisa ukiona swahibu wawili tumekaa hapa, basi fahamu kuwa ule wakati mzuri waweza kufahamu wewe yale ambayo yametokea kwa wiki nzima ndani ya TV yako pendwa ya Africa TV2.
Naam.
Basi wakati wake ndio huu, dakika 60 ambazo zinatuwezesha sisi kukuletea yale ambayo pengine ulikuwa unayasikia, basi sisi tunakuletea kwa undani na kukudadavulia vile ambavyo kwa wiki nzima vimetokea. La kufanya kuanzia sasa, zidisha sauti ya runinga yako, mwalike jirani yako, mwambie tayari Africa TV wiki hii tayari imewasili. Na kubwa, imani yangu inanituma kuwa ushachangia kituo chako pendwa. Kama bado hujachangia, basi fanya hivi. Ibrahim, ushachangia Africa TV wewe?
Kuchangia?
Haya.
Nachangia alhamdulillah.
Unachangia mali hali.
Kuna mchango wa hali na mali.
Kwa hiyo upo kwenye hali.
Hali mali tunawaachia watazamaji, lakini pale ambapo inabidi basi na sisi si unajua tunahitaji pepo tena.
Mali tunaachia watazamaji. Sawa sawa. Pepo muhimu sana.
Kwa panapobidi na sisi tunaweka
Kipaumbele chetu cha kwanza pepo, cha pili pepo, cha tatu pepo, alafu cha nne ndo taklufa.
nani pepo. Pepo, pepo. Takunufa.
Vijana Africa TV na neno lao utasikia taklufa.
Shauri yako, mkurugenzi wa idara ya vipindi anaisikia hiyo.
Lakini kwanza pepo.
Si akakuhesabia leo pepo, pepo, pepo.
Mimi nitamwambia bwana Siabu pepo, lakini kama umeamua pepo.
Hapo nimekuja na boda boda.
Hapo umekuja na boda boda sio mchezo.
Kwa hiyo namwambia pepo lakini nimekuja na boda boda.
Lakini pepo lakini nimekuja na boda boda. Kwa hiyo pepo na boda boda kuna uhusiano gani?
Sasa hapo ataelewa.
Pepo tunaenda boda boda? Matendo mema.
Ndo umenipa hiyo. Cha kwanza pepo, pepo, pepo.
Alafu taklufa.
4 taklufa.
Sasa muulize swali hili Dirisa au Hassan, kati ya hivi vinatangulia vipi?
Au mtihani.
Atakunong'oneza peke yako, atakwambia pepo lakini atakunong'oneza taklufa.
Anakwambia taklufa.
Naam, karibu mtazamaji wa Africa TV2, na tayari kipindi ndo kimeshaanza hivi, na kama ndo kwanza unajiunga nasi au ndo mara ya kwanza umefungua Africa TV, tunapatikana upande wa channel za ndani namba 457. Kwa hiyo kama ndo kwanza Azam TV umekutana na sisi, wala usishtuke, una haki wala ruhusa ya kubadilisha hii station.
Azam TV.
Tulia hapo hapo, kuna mengi mazuri. Na katika wiki hii kuna majambo gani mtumishi?
Wiki hii bwana kuna mambo mengi, na kama tulivyoambia watazamaji kwamba kila siku ndani ya Africa TV kuna kipindi kipya.
Ndio.
Ni katika TV ambayo mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa naongea na jamaa mmoja hivi akaniuliza hivi, inakuwaje nyinyi mpya na zile za zamani vipi?
Tuna programu mpya kila leo.
Yaani ikichunguzwa arshafa yetu, yani store ya vipindi yetu ya Africa TV, huenda na vipindi bilioni 1 inafika. Kwa sababu toka hii TV ianze mpaka leo hii
Inawezekana. Kichukua mipindi ya Sudani, mipindi yako mtumishi. Wewe peke yako tuna vipindi kama laki vinafika. Ukichukua mipindi yako yote.
vikifika vipindi laki ujue nishajenga. Sasa kama bado sijajenga havijafika.
Manake kama ikifika laki ushajenga. Manake una vipindi 200,000 una gorofa.
Tuchukulie kila kipindi Africa TV wanipe 1000 kwa vipindi lake, nitakuwa wapi?
Na mimi najua wewe mtangazaji mkubwa upewe 1000. Kila kipindi unajua hela zaidi ya 1000. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa unamalizia gorofa lako.
Nimekuja na boda boda, utaambiwa janna, pepo. Kaida yetu unaijua brother Ayub. Ni pepo, pepo, tuko fi sabilillah yani.
Pepo pepo.
Pepo.
Alafu la nne takrufa.
Taklufu.
Yes, ndo kanuni yetu.
Sasa ndo ile unaweza kuambiwa basi hapo boda boda. Unarudi nyumbani fresh kabisa.
Kwa jamaa anashangaa jinsi vile kila wiki tulikuwa na program
Akaniuliza sasa vile vya zamani mnafanyaje? Kaambia bwana pale kipindi kikipita kinatupwa store.
tunaleta vipya.
Vipya.
Na kimsingi tunasema kwenye habari ama watu wa media mkiwa mnafanya hivi, kuna kitu kinaitwa current, vile vitu vya kisasa ndio watazamaji walaji wanapenda.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufanya tu kwamba Africa TV TV kubwa.
Tuchukue hivyo Wakubwa alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na sisi pia wakubwa. Ukiwa sehemu kubwa huwezi kuwa mdogo.
Naam, na wewe unakuwa mkubwa vile.
Tunamwomba Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wakubwa.
Amin. Amin ya Rabb.
Brother Ayub, twende kwenye matukio ya wiki hii.
Naam.
Na tunamwambia mtazamaji pia akiwa na dukuduku lolote kuhusu Africa TV, hata akisema jamani, mimi nina 50,000 nitaka nichangie.
Sawa, ruksa yako.
Hasani ananiambia nisubiri. Hasani vipi Hasani?
Sawa, wakati tunaendelea kusubiri Hassan, umemstopisha mtumishi hapo.
Kwa hiyo hata anayetutazama akasema jamani nina 50,000 nataka niitoe mubashara hapo watu wanisikie. Anawasa wa kuweza kupiga simu na akaisema na akasema jamani, hii naomba iende kwa Ayubu peke yake, au hii inunue umeme peke yake, au hii iende kwa mzee wa utumishi.
Ndio. Ndio, na inawezekana. Na mzee utumishi amini itakuja.
Sema amin.
Na simu ya ofisi ipo karibu
Simu ya ofisi ya itakuwa karibu.
Kama ipo watupatie, watusogezee huko.
Hasani, tutakuomba utuletee simu ya ofisi na utaingia hapa umpatie brother Ayub.
Mimi nataka watazamaji wetu leo kama kweli wana mahaba na Africa TV, wana mahaba na mtumishi, wana mahaba na Ayubu Mgema, tunataka tupate walau shilingi 30,000 kwenye kipindi hiki.
Tuchate nao, sio?
Tuambie watazamaji, ndo mimi mwanzo wangu sawa 50, na kwa watazamaji wa Africa TV wanaweza.
30,000 ndogo. Hiyo yako mimi naongeza yangu. Mimi naongeza 20. 50. Wanaweza.
Hassan, tunaomba utujalie simu.
Hassan, tunaomba utujalie simu.
Yaani leo tunataka tufanye harambee live hapa. Kama mtazamaji unataka utuangushe sisi, basi fanya hivyo, lakini kama unataka tuonyeshe tu kwa pamoja.
Na tutachokifanya sisi tutafanya kitu kimoja.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo pesa ikiwezekana itumwe kwenye line yangu.
Kwenye line yako tena? Itumo kwenye line ya ofisi, ndio maana nataka simu ya ofisi.
Tutajuaje na ile simu hatuko nayo? Nilivyosikia kwamba zile namba ziko na mtu special ni tofauti na hiyo anayopiga. Sasa mimi nataka wakituma hapa au wakituma kwako tunaenda kuitoa tunanunua umeme, au nataka 50 ielekezwe wapi?
Inawezekana. Ile namba ya nani ya WhatsApp inayotumiwa ya ofisi ile
Hii namba ya WhatsApp sidhani kama inahusiana na zile za kutuma pesa zile.
kwa emergency. Hebu ili sasa tusaidie hilo, muulize mkuu wa vipindi kama hilo linawezekana.
Kama ina muamala huo tutafanya. Amuulize mkuu wa vipindi, alafu tukiwa tunaangalia kitu cha kwanza 50,000.
Si nataka tuchangishe 50,000 hapa. Mzee wa utumishi na Ayubu Mgema nataka tuhakikishe leo tunapata 50,000 hapa kwa ajili ya Africa TV.
50,000. Brother Ayub, kama ilivyo kawaida Africa TV wiki hii ni matukio ambayo anakujuza kile kilichojiri ndani ya wiki mzima katika utendaji wa wafanyakazi katika vipindi vilivyoruka.
Naam. Ndio.
Kikubwa zaidi kuna vipindi vingi, lakini kwa leo hii tuanze na wafanyakazi wa Africa TV.
Okay.
Sio wakayatafuta makubwa.
Yapi?
Bwana, si tukajidai tunajua si ni Maronaldo.
Naambie. Kaile mnataka kulisakata kabumbu.
Kuna mtu alijiita Pogba. Unamjua?
Watu wakajua kupata wale wachezaji wanachukua hela walikuwa na kitu rahisi.
Kuna mwingine akasema mimi ndo Miquissone wa sasa.
Wakajipa majina.
Bwana, tukatafuta ndugu zetu wa Tamsia.
Tamsia, taasisi ya vijana wa Kiislamu.
Tunataka tufanye mechi na nyinyi. Na uzuri alicheza, utamuona hapo.
Shabu alicheza namba ngapi?
Alikuwa 3 vile sijui alikuwa namba 6 katikati. Almuhimu utamuona alikuwa namba ngapi. Mtazamaji, kilichojiri wiki hii ni pamoja na Africa TV vijana sisi wafanyakazi tukajaribu kufanya mechi kidogo ambayo ilifanyika Ilala Bungoni hapa katika uwanja wa Garden, na Alhamisi ijayo naambiwa kuna mechi nyingine, kwa naye uje.
Hey, leo kutamu hapa. Mliamua kutoa mafuta kidogo. Hiyo nipo. Unajua hii ilikuwa nimeenda kidogo nimesajiliwa, mimi nacheza sana ndondo.
Au sio?
Nilikuwa Tanga.
Oh, au sio?
Unajua mimi ningekuwa nacheza sana namba 9 pale, magoli ya vichwa yote yangu.
Mdose, chukua hiyo. Chukua hiyo.
Achukue.
Tutamuona wiki ijayo. Basi tukaishuhudia afu tutarejea inshallah.
Ukijayo mimi lazima niwepo inshallah. Haya.
Tuwaone watazamaji wa Africa TV na Tamsia katika mechi hii.
Ila leo
Leo tumerejea.
sawa. Tumekubali. Leo
Wiki ijayo tutaonyesha nini kimetufanya turudi na kicheko.
sawa.
Wiki ijayo tutaonyesha.
Awali ya yote tukuombe radhi mtazamaji pale ambapo matangazo yetu yalikatika ghafla na pengine ulipata kusikia sauti ambazo watu wakifurahi wakicheka.
Naam. Na kutokea ikhtilafu. Wakicheka, naam.
Kuna jambo hapa limetoka leo mtazamaji, ni jambo ambalo kiukweli si vizuri kulihadisia, lakini inshallah libaki.
Wiki ijayo.
Lakini mimi kama Ayubu nimeliweka kiporo. Timu nzima iliyohusika na hili tunaijua, ikiongozwa na Binego Idrisa Hassan.
Tunaijua. Afu mwalimu yote ni Binego.
Kwa hiyo tunajua nini ambacho kitatokea.
Tunajua. Na Idrisa Hasani tunajua hizi kufanya hivi.
Sawa, mechi ikaisha ikamalizika.
Mechi ikamalizika, unataka matokeo? Alafu Binego sasa ndio alikuwa goalkeeper. Ngoja niseme tu matokeo. Ila kusema kweli refari aliwasaidia.
Okay.
Refari aliwasaidia. Sababu refari alikuwa ni kutoka Tamsia. Kwa hiyo sisi tukaanza kupachika goli moja kwanza. Mfungaji akiwa ni Idrisa Mwaita. Ambaye anachanganya picha hizi.
Idi na ambaye ameongoza kitu ambacho sisi kimetukera leo.
Kimetokea alafu kimetufurahisha.
Kimetufurahisha.
Malipo ni duniani.
La ndio maana wiki hii watangazaji wengi nasikia miguu inawauma, wanaumwa.
Hata Shabu unaona kaja hapa anachechemea.
Anachechemea. Na hata wakati anasimama.
Mimi niliwaambia jamani tuna mazoezi, tunaenda kwenye mechi hiyo.
Wewe ulicheza namba ngapi?
Alafu unajua mimi nilikuwa nachukua picha.
Yaani wewe kucheza ukutaka.
Lakini nilikimbia kima. Unajua cameraman wakati mwingine anafanya kazi ya ziada. So unaona mambo ni kama mchezaji.
Kameramani anakuwa kama mchezaji muda mwingine. Kwa hiyo matokeo yakaisha 2-1.
2-1.
Ningekuwepo tusingefungwa.
Tusingefungwa.
Yaani mimi ningekuwepo.
La referee aliwabeba kidogo, kuna offside kama kadhaa hivi.
Rajabu Msami alicheza.
Rajabu Msami hakucheza na wala kuonekana.
Hebu nipangie kikosi cha Africa TV kilikuwaje?
Kikosi cha Africa TV Binego.
Goalkeeper alikuwa nani? Binego mtazamaji ni mtangazaji ambaye anapatikana katika kipindi cha habari pamoja na Fatawa, na leo saa 3 saa 2:30 atakuwa hapa na kipindi cha habari za kijamii, ambaye ndiye alikuwa goalkeeper siku hiyo.
Kipindi cha Fatawa saa 3. Naam.
Namba 2 alicheza nani?
Sikuweza kuwahesabu haraka haraka, si unajua ndugu yangu.
Au namba 2, hebu namba 2 anacheza namba, anakaa sehemu gani kwenye uwanja?
Mechi zetu. Namba 2 inabidi arudi nyuma kabisa huku upande wa kulia.
Upande wa kulia. Alicheza nani?
Sikujua alicheza nani kwa sababu ndugu yangu yule referee mwenyewe sijui alikuwa anachezeshaje. Yeye alikuwa anaangalia ile mambo ya msingi, umenichezea vibaya, umemfanya hivi, umemfanya hivi.
Kwa hiyo tukikwambia tutaje kikosi hapa akieleweki.
Akieleweke, lakini kikubwa zaidi waliocheza naweza nikawahesabu kwa sababu kila mmoja alikuwa huko.
Haya, twende. Binego alikuwa golikipa.
Goalkeeper na Sheikh Abubakar ambaye ni manager wa vipindi.
Alichotufanyia leo. Sawa. Yeye alikuwa namba, bila shaka kwa namba 9.
Bila shaka kati ya 9 au 6 hivi nilimwona hiyo sehemu alikuwa akihangaika sana.
Mchezaji mwingine wa Africa TV.
Nani Idrisa Mwaita ambaye ndo alitufungia goli moja la Africa TV.
Goli pekee la Africa TV.
Yeye alikuwa nadhani namba mmaliziaji anakuwa namba ngapi?
Itakuwa 10.
10 umo umo tu. Ndo akafunga.
Mdose alicheza.
Mdose alicheza.
Msabaha. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha katika hii video, Msabaha anawakaba wenzie.
Bwana harusi.
Yaani uwanja watu wanaenda hivi, yeye na mpira unakuja ule anaukwepa. Yaani moja kati ya kitu ambacho kidogo nimekuwa surprise.
Ni msaba wa bwana harusi kesho kutwa kesho. Mola ampe baraka na uzima aweze kulitimiza jambo lake. Anafunga ndoa.
Na jambo hili ni jambo zito kwa watazamaji pia wapate kufahamu.
Na kama kamera Africa TV itafika wiki ijayo, basi tutaangalia yale matukio muhimu kwa mfanyakazi mwenzetu.
Lakini muhimu, Allah akijalia, moja kati ya wafanyakazi wetu mwenzetu anakwenda kufunga ndoa.
Ndoa.
Alhamdulillah, mwaka huu tumeozesha wawili.
Alhamdulillah. Eti.
Idrisa Mwaita ameoa mwaka huu na Msabaha inshallah anakwenda kuoa pia, Allah akimjalia. Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri, mechi iliisha, tumefungwa 2-1, tunajipanga.
Naam, tunajipanga siku ya Alhamisi tutarudi.
Allah akijalia Alhamisi tutarudi hapa tukiwaonyesha utacheza namba ngapi.
Tutarudi. Mimi nishaanza kufanya mazoezi vyema kabisa. Nishaanza kufanya mazoezi. Nitacheza namba 1. Binego ya namba 1 utaiachia kwa sababu umetufanyia vurugu sana leo. Kwa hiyo utaiachia, ataniachia mimi. Si unajua.
Sawa, kwa hiyo mtazamaji, wiki hii tulicheza mechi na Africa TV, kwa bahati mbaya walitufunga, lakini kwa tabu.
Ukiwa una mazoezi unajiamini na kusimama tunasubiria mpira.
Chenga tuliwala, lakini kufungwa tulifungwa.
Tuliwala sana.
Mazoezi ni moja kati ya kitu kizuri, ni kwa ajili ya kuweka miili yetu fiti, na alhamdulillah tumejitahidi.
Kizuri sana.
Wafanyakazi wa Africa TV wengi tulivaa nguo za kujistiri. Kwa hiyo hata utapokuja kuomba mechi na sisi tunapokea maombi ya mechi, lakini wale wanaoomba, moja kati ya masharti tuvae kujistiri, tuvae suruali traki zile ndefu.
Naam. Suruali. TV Imani kama anatusikia, njoni njoni, tuko fiti.
TV Imani, chombo chochote kile cha habari ambacho kinajisikia au msikiti, na kamati yenu ya wazee mmekaa, mili yenu mnataka mtoetoe visukari mlokuwa navyo na pressure, join hapa Africa TV, ombeni mechi na sisi bila tatizo lolote tutakuja, lakini sharti moja, mechi zichezwe na msuli.
Jasho njoni. Eh?
Tujistiri, tuvae katika
Sawa. Na angalau kitu kinachofika huku manake
ifike umo, tusicheze uchi. Mwanawake unajulikana uchi wa mwanaume baina ya nini na nini.
ni kuanzia kitovu mpaka kwenye magoti.
Kwa hiyo tujitahidi kwenye kujistiri kidogo.
Inshallah. Hilo ndo lilinishtua mimi kwenye ile tukio.
Hata mimi kwa sababu wakati anaanza kuzungumza hapa Sheikh Abu nikifikiria naona kweli.
Kweli.
Kwa hiyo na mimi nimechukua hili kama onyo.
Alafu sasa wewe ndo umemfungua sasa. Kwamba ilibidi atukabe hapo.
Basi sawa, mimi nadhani mechi imeisha 2-1.
2-1.
Okay.
Tusonge mbele na Alhamisi ijayo bila shaka kutakuwa kuna mechi nyingine, tutawajuza zaidi atakayojiri.
Sawa, Idrisa Mwaita, kama kuna namba ya simu tuwekee hapo, kama kuna watu wa msikiti, madrasa wanaweza kupiga simu wakataka mechi na sisi au wakataka ushauri pia chochote kuhusiana na kipindi hiki, basi namba ya simu muda si mrefu utaiona katika runinga yako.
Tuwekee. Muda umeyoma sana.
Muda umekwenda na muda leo ulichokwenda leo mimi najua kwa nini.
Na kwa nini? Mambo yalikuwa mengi. Kama au tugome na sisi kutoka. Tufanye kitu kimoja. Tuna program tano, sijui tutaweza, tuna clip tano za kuweza kuwaonyesha watazamaji na kuzijadili na kuhamasisha zaidi waendelee kufuatilia TV yao pendwa kabisa.
Ndio. Sawa.
Sasa kupitia nambari hiyo anaweza akatupigia na yeye kutujuza dukuduku lake ambalo analiona kupitia yeye, anaweza ikawa ni sehemu ya kurekebishika. Kwa mfano yule aliyepiga simu kwamba akisema katuni inabidi ziwe na lugha ya Kiswahili, nimezifuatilia zile katuni kwa umakini, ni kweli hazina lugha yoyote, ila zina kitu ambacho kina yani ni cha kuchekesha, kinaendana na zile katuni.
Tudum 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 tudum.
Tutum hivyo hazina lugha yoyote. Bila shaka yule anataka wale vile vikatuni vile vinaongea Kiswahili, na hiyo ni shughuli nyingine, kwa sababu tumechukua, itafanyiwa kazi, japokuwa ni bajeti ya peke yake, kwa sababu katuni kwanza kutengenezwa kwake tu brother, gharama kubwa sana.
Kiswahili ili watoto wapate kujifunza. Tumechukua maoni. Ila kwa vile ni maoni tumeyapokea.
Tumeyapokea na yatafanyiwa kazi inshallah. Tusonge mbele, au sio?
Sawa, tuendelee.
Mimi naomba tuende kwenye Subra tuone imefikia wapi, alafu tutajua tufanyeje.
Sawa. Mtazamaji, Subra ni tamthilia ambayo inaruka hapa Africa TV, tamthilia ambayo haya kwenye line ya simu bila shaka kuna mtazamaji nimemsikia.
Kwenye laini ya simu.
Haya.
Katika laini, salamu alaikum. Salamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah, naongea na Sheikh nani, unapiga simu kwa unatokea wapi?
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Tunaomba uwasiliane nami kupitia simu yako na usiweke ukaribu na mawasiliano au masauti ya TV.
Naam, unaongea na Yusuf Ndete.
Yusuf Ndete, Allahu akbar. Karibu sana al-akhi. Sheikh Yusuf, kwema ndugu yangu?
Naam, Sheikh, vipi hali?
Salama kabisa, heri.
Salama.
Kabla sijatoa utambulisho wote, kuna jambo unataka kushiriki nasi muda huu?
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Naam.
Kuhusu mada iliyoko mezani sasa hivi, ila nawasikia kwa mbali sana kwa kweli.
Eti itakuwa ni masuala ya sauti hayo. Tuendelee.
Kuhusu jambo zima la mazoezi kwa maudhui ambayo iko.
Naam.
Halo?
Naam, tunakusikia.
Halo?
Nakusikia Bwana Yusuf Ndete. Naona katika mawasiliano mambo hayako sawa kidogo.
Kuna shida kidogo na tunaomba radhi pia mtazamaji.
Naomba tunakuomba urejee, huenda kuna mawasiliano hayako sawa hususan katika upande wa sauti.
Mtete Soibako.
Ni kama unakumbuka kuna kipindi kinaitwa Maisha Yako Maamuzi Yako.
Naam.
Ndio huyu bwana huyu.
Hao.
Alikuwaga Sudan huko kipindi fulani wakati tunasoma na tunafanya kazi katika Africa TV, kwa tukamwalika kuja kukifanya kipindi hicho.
Mmoja kati ya tuseme wanafamilia wenzetu.
Wanafamilia ni
Itakuwa vyema kama akirejea tena hapa, na tuombe radhi watazamaji, kama alivyosema sauti kidogo zinakatika katika, bila shaka atakuwa amerudi, kuna line.
Sheikh Yusuf Omar Ndete na katika atakuwa amerudi na muda umeyoma kwa kweli. Assalamu alaikum.
No.
Tunafanyaje?
Tuendelee kupokea simu, tutawapa mwongozo wa Subra.
Tuende kwenye Subra au tuendelee kupokea simu?
Unavyoona imekaje nzuri.
Sababu muda umeisha na jamaa leo sijui kama itabidi tukubaliane na sisi. Tunaweza tukapiga mpaka saa 1.
Walichotufanyia, yani leo Bwana Mudi wamempoteza kabisa.
Tuende kwenye tamthilia ya Subra tuone imefikia wapi na itaendeleaje. Alafu tutakujuza tamthilia inaruka saa ngapi na saa ngapi, kama ndio mara ya kwanza unasikia kama Africa TV tuna tamthilia.
Kuna simu nimeambiwa.
Kuna simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika line, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naongea na Allah nani, unapiga simu kama unatokea wapi? Naongea na nani, unapiga simu kama unatokea wapi? Nani, kuna shida kidogo ya kimawasiliano kwenye lile swala la sauti, bila shaka.
Nadhani mtazamaji kuna shida kidogo, bila shaka hizi sauti ambazo
Huenda yeye ndo hatusikii kweli, lakini sisi tunamsikia vizuri.
inawezekana.
Sababu ile wa kwanza amelalamika siwasikii vizuri na wasikia kwa mbali sana kasema.
Kwa hiyo
Lakini sisi tunamsikia vizuri.
haya, ngoja nijaribu mimi, labda una gundu.
Basi bismillah.
Haya, bismillahirrahmanirrahim. Mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-akhi, mimi naitwa Ibu Mgema, sahibu wangu. Wewe unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam hapa huku Gongo la Mboto, mtoto ana maoni yake hapa.
Gongo la Mboto. Jina nani kaka?
Haya, tunapokea maoni yako.
Naongea na Suleiman hapa.
Haya Suleiman, tunakusikia. Una maoni gani kuhusu Africa TV ama umetoka kutazama mechi pia Africa TV? Tunapokea ushauri wako, karibu.
Mwenye maoni yake kakimbia bwana, anataka anasemaje? Sasa labda nimuongelee njoo.
Muongelee tujue ana maoni gani. Oh, mtihani kweli yani.
Mtoto anasemaje?
Huyu mzee kapiga simu, anaonekana mtoto ndo ana maoni. Sijui mtoto alitaka kutoa dukuduku gani juu ya Africa TV, huenda mambo ya kipindi cha watoto
Cha watoto ambacho Mohamed Mdosi anafanya.
Bila shaka nadhani maoni yake angelenga huko zaidi kwa sababu ni mtoto.
Basi unaweza ukarudi kwenye line ya simu mtazamaji.
Anaweza akarudi na akapiga tena.
Salamu alaikum.
Nadhani hakuna. Kwa hiyo tuendelee moja kwa moja kwenye upande wa Subra.
Sawa. Twende tukatazame tamthilia ya Subra kama ambavyo mtumishi hapa Ibrahimu amepata kufahamisha, alafu tukirejea tutakupa kitu kizuri kuhusiana na Subra, anapatikana lini, saa ngapi na kwa nini utazame Subra. Du. Leo.
Sema, lakini mama alisema yale maneno aliyozungumza Fadi kuna mahala yeye ashai kuyasikia.
Ah, ni kweli kabisa mjomba, dunia hii unavyoiona ina mambo ya ajabu sana.
Mama sijui anakosa nini kwa baba. Nimehakikisha kabisa anatembea na Bilali.
Unasemaje?
Tulia mjomba, kasikia baba.
Una uhakika na hilo unalosema?
Ndio, na uhakika. Uhakika kabisa. Hebu tuoshe vyombo kwa mjomba. Twende kuosha vyombo.
Sema nini mjomba? Inabidi tufanye jambo.
Fanya jambo gani sasa mjomba? Sasa jambo la kufanya ni pekee tulifanye kama hatujafahamu kitu vile. Mradi tupoze.
Ah, swale. Salamu alaikum bwana. We nini bwana? Mke sio wako unanuna. Yeye mwenyewe kwanza alishawaambia kwamba mimi sina kosa lolote. Yeye mwenyewe ndo aling'ang'ania kuishi na mimi. Unaona bwana? Mimi nilijua mwanzo hasira za mwanzo mwanzo, sasa hivi mwezi unaisha bado tunanuniana. Si mambo ya Uswahilini haya, vitu vidogo, lakini Waswahili vikubwa za wapi hizo? Ah.
Hodi hodi tena mganga.
Karibu Peter. Karibu Peter. Kaeni hapo.
Asante.
Karibuni.
Aya, asante, asante.
Asante mganga.
Naona mambo yamekuwa magumu.
Mambo gani?
Si tuna walimu wanatuambia si mambo ya kumpata Mama Jamila.
Mganga, jambo sio limekuwa gumu, limeshindikana kabisa. Yaani swala la kumtafuta Mama Jamila, kumpata, kumpeleka kwa kaka limeshindikana. Yaani kama kuna dawa nyingine au njia nyingine ya kufanya kumtibu kaka mbali na kumpata Mama Jamila, bora useme tufanye hiyo.
Bwana, hapa hamna njia mbadala kwa sababu mambo niliyowaambia ni kuhusiana na makaburini na kuweza kumpata Mama Jamila aweze kurudi pale nyumbani. Kama imeshindikana majambo haya mawili, nafikiri tutafanya jambo gani? Wale waliotumia kumloga Bwana Rashidi waliua mtu. Watu sio wanachitaga ng'ombe, mbuzi, kuku wanaagizwaga. Sasa hawa waliua mtu. Walichinja mtu ndio wakamloga Bwana Rashidi. Sasa hakuna njia mbadala. Cha kufanya lazima twende makaburini tukamwogeshe Bwana Rashidi ili tuweze kumtoa ule uchafu wote.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Na mtazamaji, ni tamthilia ama series ambazo zinaenda kwa jina la Subra ambazo zinaruka kupitia runinga hii ya Africa TV2.
Tuwakumbushe watazamaji, Subra inaruka kila siku gani na siku gani? Inawezekana kuna mtu ndo mara kwanza anaiona Africa TV.
Mara ya kwanza anasikia kuhusu Subra. Subra inaruka siku ya Jumapili na Jumatatu saa 1:30 asubuhi.
Kwa hiyo Jumapili na Jumatatu saa 1:30 asubuhi hakikisha unafuatilia tamthilia bora hiyo ambayo unatazama ukiwa na mkwe, watoto, mmekaa familia, kwa sababu ina maadili yote. Na kiukweli ukitazama tamthilia hii haukosi cha kujifunza, kama wanavyosema. Wiki hii bwana umepata kuiona Subra.
Ni kweli Subra ni mgonjwa na hii hali inatokeaga, unajua.
Steering wa movie hii mgonjwa kweli kweli. Na ni maisha halisi, Allah tunusuru.
Mungu atuepushe na maradhi, ni maisha halisi. Mimi nimeoa, ni sawa sawa na yule Sterling ameoa, alikuwa na mke na afya yake, lakini alipofikia hatua amepatwa na maradhi, mtihani, ndo katika familia yao.
Lakini
Yaani hivi sasa tunavyozungumza kuna mtu yupo katika hali hiyo, ndo hali halisi
na ndo hali halisi ya maisha. Yaani kuna mtu yupo katika situation ambayo tunaisema.
kabisa.
Kwa hiyo wiki hii bwana, mke wa shekhe yule anayeumwa
Imebainika kwamba anatoka na bwana Bilali.
Bilali ndo anauza mkaa.
Muuza mkaa anatoka na mke.
Bwana Bilali kavaa kofia yake.
Na hapa tunaambia kina mama wajifunze kupitia subra hii, wawe na subra kusema kweli. Kama mume amefikwa na jambo kama hili, wawe na subra.
Subira mtihani, manake maradhi mtihani, kuumwa mtihani, na chochote kile ambacho unachokiona ni mtihani. Kwa hiyo muhimu subra.
Mdosa anatoaga. Mdosa hivi kuna 5,000 yetu nini?
Subra, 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 subra ni moja kati ya kitu kikubwa mtazamaji.
Kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo mimi nikusihi wewe ambaye una mtihani, inawezekana sasa hivi hapo una mtihani, unadaiwa kodi, pengine usiku huu hujui watoto wanakula nini, pengine una mama mgonjwa, mke mgonjwa. Cha muhimu fuatilia subra, lakini pia tukusihi inna Allaha ma.
Fuatilia subra. Sabirin.
Kwa hiyo muhimu kuwa na subra, kama si ambavyo leo tumekuwa na subra.
Tumekuwa na subra. Tumekuwa na subra. Kikubwa zaidi, ukitaka kujifunza mengi na mengi zaidi katika mambo ya tumeona pale katika sekta ya ushirikina, jamaa akacheza patia akasema akamuoshe yule mgonjwa makaburini ili ndo apate kupona. Sasa hatujajua alipelekwa ama hajapelekwa. Kikubwa zaidi Jumapili na Jumatatu saa 1:30 asubuhi, angalieni, je, mgonjwa alipelekwa makaburini?
Je, Jumapili na Jumatatu waangalie. Je, ataenda kuogeshwa makaburini? Manake ndo sharti ambalo bwana mganga kalitoa.
Mganga akalitoa.
Mtihani.
Mganga, mi bwana hapa Dar es Salaam kila nikipita nikiona kibango sijui mganga nani nani, nasema astaghfirullah astaghfirullah, sababu mwingine ni aibu.
Afu anakuunganisha na Freemason.
Na namba zinawekwa kabisa.
Unajua Freemason? Yaani manake unakuwa tajiri. Afu huyo mganga mwenyewe anakuwa tajiri.
Yaani dhahiri ni kwamba ni utapeli.
Huyo mganga mwenyewe tajiri, ukienda kwake mtihani. Lakini huwezi amini watu wanawapata na wanaenda. Kuna line ya simu. Wewe tujaribu wa mwisho, anaweza kawa yuko vizuri.
Afuatilie series ya Subra. Tujaribu, naona muda pia umeyoma.
Haya. Salamu alaikum, pokea simu Hassan hiyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anko, unaitwa nani?
Ila Suleiman.
Haya, upo Zanzibar, upo wapi?
Nipo Segerea Tabata.
Tabata Segerea, jirani na Anko Mdose. Unafuatiliaga kipindi cha watoto? Unafuatiliaga kipindi cha watoto Africa TV?
Nishawahi kuja.
Umewahi kuja anakifanyaga nani?
Anko Mdosi, Anko Muhammad.
Anko Mdose anakusikia. Una chochote cha kumwambia?
Amuuliza na mchango gani kuhusu televisheni?
Au una ushauri gani? Una nini unataka kutuambia leo?
Niwaambie muongeze siku za subra.
Oh. Waongeze siku za tamthilia ya Subra, au sio?
Ndio.
Haya.
Sawa, tumesikia. Una jingine la ziada anko?
Ndio.
Ni lipi tunakusikiliza?
Lipi hilo? Tuambie, tunakusikiliza.
Muongeze muda wa katuni.
Muda wa katuni uongezwe.
Katuni. Tumesikia. Una jingine?
Hauna?
Haya, na mimi ninalo la kukwambia, nikwambie. Endelea kutazama Africa TV na tunakupenda. Haya bwana, mawazo umeyasikia eh?
Mawazo nimeyasikia, iongezwe.
Tamthilia Subira iongezwe. Na bila shaka ni mawazo mazuri, saa 1:30.
Kiupande wangu mimi ni kweli. Hata mimi ningependa, unajua Jumapili watu wengi wako likizo, ningependa isogezwe kwenye saa 2:30. Angalau mtu ashapata chai. Unajua saa 1:30 kuna wengine hawajaamka bado muda ule.
Alafu ni weekend.
Ni weekend. Kwa hiyo kama ni weekend, ni ombi kwa mkuu wa idara ya vipindi, Subra isogeze kwenye saa 2:30 au saa 3 kama kutoka kuna mbananiko wa vipindi, kwa sababu saa 1 unajua siku ya weekend mtu kapumzika muda huo.
Kwa
Asharudi kuswali alfajiri amepumzika.
afu mtu mwenyewe mwinyi kama wewe au mdosi.
Bwana. Alafu sina ratiba yote ya kuja Africa TV.
Kwa hiyo tumechukua maoni ya anko wetu.
Amesema kwanza ziongezwe siku, na imani ni siku mbili, anahitaji labda siku zingine.
Manake watu wanaipenda Subra.
Watu wanaipenda sana Subra.
Lakini pia ametoa maoni kwamba muda wa katuni watoto unajua ndo sehemu yao hii.
Muda wa katuni nao uongezwe.
Yaani mtoto yeye katuni, afu katuni zetu tunaonyesha zenye maadili.
Ni kweli tusiwapoteze, kwa sababu wakienda kule kwenye channel ambazo ni haswa kwa ajili ya katuni, wataona katuni ambazo hazina maadili.
Hazina maadili. Kwa hiyo sisi ndo chombo chao.
Ndio chombo chao.
Sisi ndo wa kuwalea watoto hao.
Sisi ndio kuwalea watoto wao
Kwa hiyo tuna haki na wajibu wa kusikiliza hayo maoni.
kabisa.
Mkuu wa vipindi kama alivyotufanyia hapa, basi bila shaka na hilo pia amesikia.
Amelisikia. Na kama anaweza kujibu leo akaja kujibu hapa aje.
Tumechukua hayo maoni. Asije. Asije.
Asije.
Leo asije.
Kwa hiyo brother, vipi tusonge mbele?
Tuna dakika kama ngapi hivi za kuweza kumaliza kipindi?
Au usijali kuhusu dakika, usijali kuhusu dakika, wewe twende.
Leo amekula muda wetu.
Wamekula muda wetu sana.
Basi tuwekee namba ya simu Idrisa, kama kuna mwingine pia anahitaji kupiga simu kutoa maoni, ushauri, kama ambavyo jirani yake Mdose kutoka kule Tabata amefanya hivyo, na wewe unaweza kufanya hivyo.
Naam, kafanya. Anaweza akashiriki nasi.
Na haya, simu hiyo hapo imekusikia.
Mwambiaje?
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti ya kiume, unaitwa nani mdogo wangu?
Naitwa Hilali kutoka Vikindu.
Bilali kutoka Vikindu. Karibu, tunakusikiliza Bilali.
Nasema hivi, huwapa mchezo wa Subra, CD zake zinatokana madukani zipo.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Msami, sawa, tumekusikia. Kikubwa zaidi madukani hazipo, ila sasa kwa kuwa ndo limekuja na ni biashara mzuri ya kuipatia Africa TV hazipo madukani, ila tutaifanyia kazi.
Tumetupa wazo. Kama namuona Msami.
Ila kama unazitaka mwambie mama au baba kudownloadia kupitia YouTube ya Africa TV2, sawa?
Aya,
Mwambie download kupitia YouTube ya Africa TV2, lakini wazo lako limefika na tutafanyia kazi, ikiwezekana kuzifanyia CD na tuuze haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo.
Una wazo lingine mdogo wangu Ali?
ndio.
Tunakusikiliza na hilo pia.
Eti ile naomba ile katuni ile pale Africa TV ile pale katuni ile pale nini iweke Kiswahili.
Kiswahili. Haya. Tumelipokea na hilo pia. Una lingine? Asante sana mdogo wetu kutokea Vikindu, siku nikiwa naelekea Kimanzichana tutakusalimia kwa inshallah.
Tutapita.
Aya.
Asante sana.
Watoto wanaipenda sana Africa TV. Hivi umegundua nini kupitia hizi simu mbili?
Anaipenda sana.
Yaani kitu gani umejifunza kupitia hizi simu mbili?
Yaani kwanza wazazi wao pia wana kitu fulani.
Manake mpaka mtoto anatazama ndo mzazi kapiga simu.
Unajua mzazi ndo kapiga simu, alafu mtoto, baba nataka nifikishe ujumbe huu. Alafu ukiangaliwa walikokwenda ni sehemu ambazo zinawahusu. Unajua akitoka shule mara nyingi wanakaa kwenye TV. Sasa akiona Subra leo Kesho tena, kesho tena anaangalia muda ule haipo. Hivi kwa nini Subra isingepewa angalau yale marudio rudio yakawa ni muda ule tu mpaka ikaja kuisha? Ni wazo, lakini unaonaje? Ili angalau akiwa wakisema
Mawazo yote katoa ile wazo la mwisho la CD.
la CD bwana.
Rajabu kamsikia.
Sikiliza, sikiliza.
Naambia.
Hii tuifanye Rajabu hajasikia. Tuifanye mimi na wewe.
Rajabu anatazama kipindi.
Anatazama.
Mbaya.
Rajabu, si umeenda msikitini kuswali?
Hassan ananiambia tunapokea simu mbili.
Muhimu mdogo wetu katoa wazo la CD. Hizi si Subra series hazipo kwenye CD, zipo YouTube.
Hebu tumfahamishe anaipataje. Yes.
YouTube kwamba anaitaka anaweza akafanya kitu kimoja kupitia channel ya YouTube, aingie na andike Africa TV2 ili aweze kupata marudio ya uhakika.
Au kama ndo kwanza umekutana nayo alafu unataka uanze kuifuatilia. Haya, simu hapa.
Simu hii hapa, ongea nayo.
Mtazamaji, salamu alaikum. Asalamu alaikum. Kwenye line ya simu, salamu alaikum.
Alaikum salaam, vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Tunaongea na nani?
Ndete pamoja tena Ndete.
Oh, Ustaz Ndete, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam.
Na kuhusu hiyo tamthilia ya Subra,
Brother yupo.
Naam.
Malizana naye.
naangalia sana kwa imani na
Simsikii vizuri.
Naam.
tamthilia ina mafundisho mazuri, lakini muda ambao umeweka kidogo, japokuwa huenda ikawa weekend, lakini mostly kwa watazamaji huenda muda ambao watakuwa watu hawajaamka bado
Naam, naam.
wanaikosa na
Sawa sawa.
kama mkibadilisha japo kwa muda ingekuwa bora zaidi ili kusaidika inshallah.
Sawa. Tumelipokea sana hilo Ustaz Ndete na tutalifanyia kazi shekhe wangu inshallah. Kuna lingine?
Lakini kingine kwenye tamthilia ya kifupi ndio katika juhudi ambazo watu wanazipenda kwa sababu ya uangalia zile picha ambazo zinacheza kwenye skrini ya mtu.
Unasema?
Kwa hiyo tunapokuwa yani kwenye katika vitu vya jamii, skrini ina nafasi kubwa kwenye jamii, kwa sababu uchezaji wa picha kwenye skrini mtu anakuwa anavutiwa nayo na watu wanaangalia sana kwa muda mrefu, nyingi nazo ili kuwahamisha watazamaji kwenye visivyofaa kuja kwenye kufaa pia, kwa sababu upande mwingine tukiangalia TV nyingine, televisheni nyingine, watu hizi tamthilia ziko nyingi mno na wanapenda sana kuangalia huko watoto mpaka tuseme watu wazima na waangalia sana huko.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo zingekuwa nyingi huku tukawahamisha kule kuisha huko, kwa ni bora zaidi, ili kupata watazamaji wengi na jamii iweze kunyoka.
Sawa sawa. Kwa maana yake ziongezwe kadiri iwezekanavyo, au sio?
Naam.
Ziongezwe kadiri iwezekanavyo.
Na inawezekana yani tamthilia ziwe nyingi tuhamishie kule
Waje huku. Sawa, Mwalimu Ndete, tumelipokea hilo na tutalifanyia kazi. Kuna la tatu alahi.
Hapana, sina hapo sasa.
Uko Dar es Salaam akhi?
Naam.
Uko Dar es Salaam?
Dar es Salaam niko Mbezi Beach.
Basi inshallah tutawasiliana.
Nitafute Sheikh Ibrahim sana, tafute bwana inshallah.
Inshallah, bila shaka kutakuwa kuna kheri huko inshallah.
Inshallah, asante sana.
Asante sana, tumeyapokea mawazo.
Naam. Bwana Ndete na shauri
Kheri inshallah.
Jambo la kwanza kama tulivyosema mimi na wewe awali kwamba muda ule ubadilishwe.
wa subra.
Unajua saa 1:30 ni kweli si muda rafiki kwa tamthilia.
Haya, sio muda rafiki.
Yaani ni sawa, lakini kwa sisi ambao tunaonyesha mara mbili kwa wiki, ni vyema ikaja mchana kidogo, kwa sababu hii ndio inakuwa ile yenyewe tu kando na marudio.
Hassan, leo naomba mtusamehe tu kama mkiamua kututoa hewani tu, lakini hapa sisi hatutoage.
Tutoeni.
Naomba tupokee simu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na al-akhi nani, unapiga simu kwa unatokea wapi? Umpate kabisa.
Ah, bwana Mgema, bwana Mgema.
Simpati. Watu wa studio tunaomba sauti.
Nani?
Ah, unaongea na Mosi bwana hapa bwana. Nimeona niwasalimie ndugu zangu bwana.
Naam. Nani?
Mose. Kwema lakini ndugu yangu.
Ah, bwana salimie mtumishi bwana.
Fanya kitu kimoja, changia Africa TV yako 5,000.
Mimi bwana nimemuona Binego bwana. Msalimie Binego.
Umemwona?
Msalimie Binego.
Au sio?
Wewe umeipa na mchango mapema yote.
Wewe changia Africa TV hata 5,000 ndugu yangu.
Changia kupeleka mbele Uislamu mbele. Tunaomba uchangie kupeleka mbele TV yako.
Uko na familia yako, mtolee mke 1,000, wewe 1,000, mtoto 1,000, mamko 1,000, toa
Na umewahi kufiwa wewe, fanya sadaka kwa ajili ya waliotangulia.
kwa ajili ya waliotangulia.
Kakata nini?
Itakuwa kama hajakata kakatwa.
Ni mwana masoko wa Africa TV bila shaka, kitengo cha masoko.
Naye ameamua kidogo atuswabahi.
Tusalimie, tumepokea salamu zake.
Sawa, sisi tumepokea salamu.
Tuwajuze kitu kimoja, tamthilia pia marejeleo yake yako siku ya Jumatano, saa inakuwa saa 7 mchana.
Jumatano saa 7 mchana.
Marejeleo yake.
Hayo ni marejeo ya tamthilia ya Subra. Kwa hiyo wewe ambaye hujaifuatilia nikusihi, huwezi kujuta kuitazama Subra, na nina uhakika kuna kitu utajifunza.
Na
Kwa hiyo hakikisha katika wiki yako unapata ratiba ya wewe kuitazama Subra, na sio wewe tu mtoto wala sio mama.
Subra.
Kaeni familia, pigeni maandazi ya Asas. Hivi Asas wanapika maandazi?
Ni Bakhresa, lakini pia tunaye kwenye matangazo unga, maziwa,
Bakhresa. Tunaye Asas kwenye upande wa maziwa. Kwa hiyo hakikisha unakula maandazi mazuri ya Bakhresa na maziwa ya Asas.
vitia ngano yao adhimu kabisa, ambao mara nyingi tunaitangaza.
Na umeelewa eh?
Bwana, tumeambiwa tumesaliwa na dakika 2.
Dakika 2. Basi tufanye hivi, dakika moja ya kwako, dakika moja ya kwangu.
Dakika moja ya kwangu, dakika moja ya kwako.
Anza wewe kama una lolote, tumia dakika moja. Sasa hivi 57 mpaka wewe 58. Mimi naangalia dakika ikifika nitakwambia.
Au sio? Sasa niongee nini brother?
Chochote kile kizuri cha kuambia.
Au sio? Mtazamaji wa Africa TV2, Africa TV wiki hii ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine kipo kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yamejiri kiujumla ndani ya utendaji kazi wa wafanyakazi, ofisi, nini kimefanyika kwa wiki mzima, ni vipindi gani vinaendelea kwa wiki mzima. Vipindi viko vingi sana. Mimi binafsi natamani kila kipindi nilete kipande chake, lakini dakika ambazo tunakuwa tunazo hapa pengine ni dakika 50 ama ni dakika 45 pengine. Kwa hiyo inakuwa haitoshi sana. Kwa hiyo tunajitahidi kila wiki tukuletee vitu chungu mzima. Kwa mfano hapa leo kuna vitu havijaruka kutokana na muda ambao umekwenda. Kuna vitu kama vitatu mtaviona pengine wiki ijayo. Kiufupi na cha msingi, kama una dukuduku lako lolote kuhusiana na Africa TV, huu ni wasaa wako wa kuweza kushiriki nasi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka pale ambapo tunafika tamati, ukatueleza ni jambo gani ambalo unalitaka Africa TV ifanye ili iweze kuwa karibu na na uweze kuifuatilia zaidi. Kama ambapo Brother Ayubu umeona leo hii tumepata maoni kwamba Subra, tamthilia kama hizi ziongezwe kwa sababu zina maadili adhimu kabisa.
Ndio.
Tuwahamishe kule kwenye tamthilia zisizofaa waje huku, na ili tuhamishe Subra, yani tamthilia moja haikidhi mahitaji, alafu pia inaonyeshwa mara mbili kwa wiki, haikidhi mahitaji.
Aje huko kwa wiki.
Kwa angalau muda wa kuonyeshwa uongezwe.
Blaza mdako maisha.
Umeisha bwana.
Haya, na mimi dakika yangu moja nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye no, blaza umemaliza dakika moja.
Na mimi nakuangalizia na sio maji.
Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umetenga dakika 60.
Naam.
Kama ndo mwana familia mpya, basi tukukaribisha Africa TV. Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao ni wabeba bendera wa Africa TV, tukusihi na tukupongeze pia kuendelea kuwa jemedari wetu. Cha msingi mimi ambacho napenda kukumbusha ni kuhakikisha siku haiishi walau unachangia shilingi 1000 kwa ajili ya Africa TV. Lakini shukrani za dhati kwa timu ambayo imehusika katika urushaji wa matangazo haya ambayo leo kiukweli mmetukamata.
Africa TV.
Shukrani za dhati ziende kwa Idrisa Mwaita, yeye ndiyo mchanganaji picha hizo. Unaona muda mwingine unamuona, hebu kama sasa hivi mweke mtumishi Idrisa, umemwona huyo mtumishi.
Niweke mimi. Iweke TV, iweke TV.
Weke TV, huyo ni afu rudishe mimi.
Mrudishe, mrudishe.
Haya, huyo ni Idrisa Mwaita ambaye anahusika katika hayo, lakini maelekezo sauti ni Hassan mdogo wangu ndo ambaye anahusika kusema bwana kuna simu.
Sawa. Wewe ni Idrisa Mwaita.
Shukrani za dhati pia kwa mkuu wa vipindi Shabu Bakar, tunashukuru sana kwa hili ulilotufanyia leo, na sisi tunakwambia ipo siku tutalipa hili. Mimi deni waga silali nalo. Shukrani za dhati, nadhani tumemaliza.
Tumemaliza. Cha msingi
Kuanzia leo nimekusimamisha kazi wiki nzima. Wiki nzima.
Maigizo. Mtazamaji, tukutane Jumapili, Ijumaa ijayo inshallah.